Kwa jina naitwa Felix Mwakyembe, ni mwandishi wa kujitegemea sasa hivi. Kwa ufupi ni kwamba swala la maafisa habari serikalini na kwenye taasisi zake, ushirikiano upo kwa baadhi na baadhi hawatoi ushirikiano ule ambao pengine wanahabari walitegemea kwamba wangeupata, lakini wapo ambao wanatoa ushirikiano, na nadhani hili linatokana pia na baadhi yao ambao hawatoi ushirikiano ni kukosa ule uelewa hasa wa ile wajibu wao pamoja na pia nafasi ya waandishi wa habari kwao. Kwa hiyo ni swala la uelewa, wanahitajika zaidi kujengewa uwezo wakaweza kuelewa hasa jukumu lao, wajibu wao ni nini, na wao uhusiano wao na waandishi wa habari. Kwa sababu hawa watu wawili endapo watafanya kazi kwa pamoja, watashirikiana, basi swala la upashaji wa habari umma utakuwa umerahisishwa. Na ukiangalia hata wengi tunaozungumza wanaotoa ushirikiano ni wale ambao wametoka kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo wanajua umuhimu wa habari ni nini, hawa wanatoa ushirikiano. Lakini nikiangalia sana hao ambao hawajapitia kwenye vyombo vya habari, ambao hawaja practice uandishi wa habari, wamechukua wengine labda maafisa uhusiano, pana tatizo bado. Kwa hiyo kama serikali na taasisi zinawajibika kuwajengea uwezo zaidi, wakaelewa umuhimu wa nafasi yao katika kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari. Wengi wanadhani kwamba watakuwa wao ndio wanatoa zile habari. Ni ngumu, basi vyombo vya habari visingekuwepo. Vyombo vya habari vipo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Kwa jina naitwa Rosi Chapewa, ni mwandishi wa habari. Kwanza niwapongeze maafisa habari na mawasiliano ambao leo hii wameamua kufanya kikao cha pamoja. Ni jambo zuri sana kwa sababu wanakumbushana utendaji wa kazi. Kuhusu swala la maafisa habari, baadhi wapo maafisa habari ambao wanatoa mashirikiano kwa wanahabari, lakini wengine imekuwa ni changamoto. Sasa unajiuliza labda changamoto ni kwa sababu kwamba labda kuna baadhi ya taarifa zinatakiwa kufichwa, kitu ambacho serikali inasema hapana, taarifa zote zinatakiwa ziwafikie wananchi. Lakini huu nadhani umekuwa ni ukiritimba wa baadhi ya maafisa habari ambao wanaona kwamba kutoa taarifa za serikali ziweze kufikia wananchi kwa wakati inakuwa ni changamoto. Na hili swala namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashungwa, ameweza kuliongelea vizuri sana. Amewataka wa maafisa habari kuhakikisha kwamba taarifa zote za serikali ziwafikie wananchi kwa wakati na kwamba serikali haitavumilia. Hili ni jambo zuri sana kwa wale ambao wanatoa taarifa, itakuwa ni vizuri, vizuri zaidi. Lakini wale ambao wamekuwa na ukiritimba wa kuficha taarifa, hili nadhani kwao ni onyo na ni kitu ambacho wanatakiwa sasa wakifuatilie kiwe kizuri. Lakini pia tumesikia ujumbe wa Mheshimiwa Rais, naye pia anasisitiza suala la taarifa kwa wananchi liwe la wazi, kwa sababu serikali inafanya mambo mengi ambayo wananchi wanatakiwa kujua. Sasa unapokuwa unayakalia na kuficha sasa usiyatoe sasa kwa wanahabari, inakuwa hii ni changamoto na haipendezi. Sasa hivi ni zama za uwazi na ukweli na uwajibikaji. Na kama ambavyo kauli mbiu sasa Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee. Sasa kazi itaendeleaje sasa wakati watu wanaficha taarifa? Hii ni changamoto kwa maafisa habari, wanatakiwa hili swala walitazame upya, walitazame kwa makini na kuhakikisha kwamba wanatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, lakini pia agizo la Mheshimiwa Waziri wa Habari.
Ya, kwa majina naitwa Gomaka Gabriel Monkota, natokea Harubu TV Online. Kama ilivyo mada maswali kwamba kuhusiana kupata ushirikiano kutoka kwa maafisa habari. Kiukweli ushirikiano unapatikana, lakini ndani yake bado una urasimu. Una urasimu, na nikisema urasimu tafsiri yake ni kwamba linawezekana leo linafanywa lifanyike kesho au kesho kutwa ama mtondogoo. Kwa wakati mwingine zinakosekana taarifa kutoka kwao kuja kwetu wanahabari kwa ajili ya kufanya coverage kwenye vyombo vya habari. Kikubwa zaidi nafikiri labda wakati mwingine wanaangazia sana kwenye Ankara, lakini kikubwa sio swala la posho wala nini. Jukumu lao wao kufikisha habari, alafu mtu ama chombo cha habari kione kwamba hili si jukumu letu kufanya, lakini tuna kila sababu sisi kama wanahabari tuna haki ya kupata habari ili tuweze kuwajuza habari wananchi. Na hii leo tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akitoa maelekezo ya kukemea zile tabia za Za urasimu katika utoaji wa taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi waandishi wa habari na wale ambao ni maafisa uhusiano ama maafisa habari kwenye taasisi mbalimbali za serikali ni muhimu sana ili kuweza kufikisha kile ambacho wananchi wanahitaji. Kuna miradi mingi ama kazi nyingi ambazo zinafanywa na serikali, unakuta wananchi wanazungumzia mabaya tu, lakini wanakuwa hawajui yale mazuri ambayo serikali imewafanya, kwa sababu hawafikishiwi taarifa ama taarifa zinakuwa zinakaliwa huko maofisini. Kwa hiyo wao maafisa habari wana kila sababu ya kufanya mahusiano mema kabisa na mazuri kwa lengo la kufikisha habari kwa Watanzania wote kujua nchi yao, serikali yao nini inafanya.
Naitwa Kakuru Msimu, mimi ni mwanahabari kutoka Azam TV hapa Mbeya. Kwanza ni washukuru chama cha maafisa habari na mawasiliano serikalini TAGICO kwa kuleta mkutano huu hapa Mbeya. Kwa kweli ni jambo la ambalo linatakiwa kupongezwa na kila mtu, kwa sababu tumezoea mambo kama haya yanafanyika maeneo mengine, lakini leo hii umetukumbuka sisi Mbeya. Kupitia hotuba ya waziri, kwanza nimependa jinsi alivyoelezea ni kwa namna gani maafisa habari hawa wanavyopaswa kufanya kazi zao kwa weledi, lakini pia na kuacha uvivu. Amezungumzia masuala mbalimbali kwamba kuna afisa habari wengine wana vifaa, wana kila kitu, lakini bado hawatimizi wajibu wao, na kuna wengine kwa sababu ya mambo mbalimbali na viongozi kunakuwa na msuguano wa kufanya kazi kati ya wao na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Lakini sasa kati ya yote haya yaliyozungumzwa leo nadhani yanajenga njia nzuri ya kuweka mahusiano mazuri kati ya wanahabari na hili gepo la hawa maafisa habari. Wapo baadhi ya maafisa habari kwanza hawajui wajibu wao ni nini. Mara nyingi wao wenyewe ndio wamekuwa sehemu ya migogoro kati ya wanahabari na viongozi wao. Unakuta wengine hawajiamini. Kila kitu anacho lakini hawezi kujiamini kufanya kazi. Na ni kwa sababu tu wanapuuzia, wanaona kwamba wako serikalini ambako wao amepata ama hajapata kazi, mshahara uko pale pale. Tofauti na mwandishi wa habari ambaye akiamka anajua leo nafanya nini kwa ajili ya maslahi ya chombo changu, ambacho hasa wengi wa kujitegemea ndio unakuta kwamba kila siku wanawajibika kila siku, lakini hawa ambao wanapata mishahara inakuwa ni kazi ya kawaida sana. Lakini sasa katikati ya yote haya tunapata ujumbe wa rais akiwatakia mkutano mwema hawa maafisa habari na kutaka watimize majukumu yao na kwa kueledi zaidi. Hii ni hatua njema sana kwa viongozi wa juu wa kitaifa kutoa salamu mahali ambapo mkutano mkuu unafanyika ambao unajumuisha watu kwa wakati mmoja. Hii ni hatua ambayo inapaswa kuigwa na kila mtu. Nadhani ni mwanzo mzuri wa rais wetu, na akiyafanya haya kwa uendelevu zaidi, tuna imani kwamba ipo siku basi migogoro ambayo imekuwa ikijitokeza kati ya wanahabari na maafisa habari inaweza ikaondoka, na serikali sasa ikawa ni njia mojawapo ya kupeleka habari kwa wananchi. Lakini pia utoaji wa taarifa kwamba kuna baadhi ya maafisa habari wanakalia taarifa ambazo ni sahihi zinatakiwa kwa wananchi. Hili nalo ni moja mambo ambayo Mheshimiwa Rais amewaambia kwamba endapo kila mmoja atatimiza wajibu wake, basi ni dhahiri shahiri kwamba hakutokuwa na malalamiko, hakutokuwa na manunguniko, kwa sababu kila mmoja atatimiza wajibu wake na kazi ambazo zimefanywa na serikali inatakiwa wananchi wazijue kwa upana wake zaidi.